Ali ametoa kazi, inaendelea kufanya vizuri, hata viewers tunawapata. Hatufanyi ile kulazimisha mtu ni, lakini viewers ambao unaona kabisa YouTube, unaona kabisa huyu si msanii mdogo, au hatuforce viewers wala hatugushi viewers, ni mashabiki wenyewe na mapenzi ya mashabiki.
Shemeji yetu Official Linny, hajambo?
Mzima kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana kama sio mwaka huu, Official Linny alisema kuwa hataki mwanaume ambaye hana pesa, mwanaume ambaye akimwomba milioni 10 hatatoa kwa muda huo, yeye hamtaki. Tommy Flavour, milioni 10 wewe unaitoa kwa muda ambao Official Linny wewe unahitaji?
Hakuna mwanamke ambaye hapendi pesa. Of course, positively mimi naamini tutakuwa wote mpaka milele, lakini I don't know, ya Mungu mengi, lakini mpaka sasa hivi kwa upande wake na kwa upande wangu.
E bana majirani hapo hapo ulipo unaitikia jirani. Bana leo ni siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kupitia Carrymastory TV na mimi ni jirani yako Nicky Tozi. Big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kunifollow. Umetisha sana, na big shout out kwako pia wewe ambaye tayari umekwisha kumfollow mwanangu Danson TK, kwa sababu ndiye ambaye anafanya muda wote unaniona kupitia screen yako. Sasa leo tumepata nafasi ya kukutana na Tommy Flavour ambaye anafanya vizuri of course kupitia muziki huwa Bongo Flava, na yupo kwenye moja ya record label kubwa sana hapa Tanzania, si nyingine ni King Music. Tommy Flavour, mambo ni aje brother?
Shwari kaka, mambo vipi?
Mzuka sana.
Mzuka sana.
Tommy Flavour, kwa nini Tommy Flavour na si jina lingine Tommy Maujanja, Tommy Maneno?
Flavour alinipa watu wa studio, unajua kwenye studio kuna majina mbalimbali ambapo watu wanaoga wanayapata. Kwa hiyo kwa upande wangu nilikuwa nafanya vitu tofauti, kwa hiyo watu wakawa wananiambia mwanangu una flavor tofauti kipindi hicho way back. Ah, mwanangu una flavor tofauti, kwa hiyo wakaanza kuniita Tommy Ma Flavor, mzee wa ma flavor, mwisho wa siku ikawa Tommy Flavour. Kwa hiyo mimi nikaona sio vibaya nikalitumia. Yeah. Yeah.
Kwa mtu ambaye huwa anamuona Tommy Flavour kupitia video muziki ambao anafanya, atamani kumjua Tommy Flavour nje ya muziki ana deal na nini, mchongo gani anafanya.
Mimi nje ya mziki pia vile vile ni mfanya biashara, lakini biashara zangu nyingi bado zipo katika mikakati, na kuna biashara ndogo afu kuna biashara kubwa pia ambazo zinahitaji time. Kwa hiyo wakati utapokuwa tayari nafikiri watu watapata kufahamu ya biashara gani ambazo nafanya.
Naambiwa Tommy ni mwandishi mzuri sana wa mashairi. Sasa kabla sija kupenyezea kwenye uandishi wako, nataka nitajie at least wasanii hata watatu watano ambao tayari umekwisha kuandikia lyrics au mashairi
Washaniandikia mimi?
ambao tayari umesha waandikia.
Nishawaandikia. Okay, na ambao nishawaandikia kuna Ommy Dimpoz, kuna Vanessa Mdee, kuna Maua Sama, yeah. Si watatu au kuna wengine nataka? Okay, kuna Nandy, kuna Avril kutoka Kenya, kuna Wahu kutoka Kenya, kuna wapo wengine wengi mpaka nianze kuwakumbuka, lakini hao ndo wachache ambao naweza kuwakumbuka kwa sasa. Yeah.
Baadhi ya wasanii wa Bongo wamekuwa wagumu sana kutoa credit kwa watu ambao wamewaandikia nyimbo. Yaani wamekuwa wagumu kusema kuwa nyimbo hii imeandikiwa na mtu fulani. Wewe unapata ile credit ambayo unaistahili kwa kuandikia watu nyimbo.
Of course naipata. Kwa mfano hata sikutegemea hata brother Alikiba angeweza kunipa hiyo exposure kubwa sana kunizungumzia katika interviews na nini, lakini namshukuru sana my brother, nimefanya naye kitu kikubwa na ameweza ku appreciate. Kwa hiyo hata Ommy Dimpoz naye ana support, ananiongelea vizuri, Maua Sama, Vanessa Mdee, wote ni watu ambao wameweza kuninyanyua toka wananifahamu toka niko chini mpaka hapa nilipofikia. Yeah.
Unadhani ni nini kwa kinawafanya hawa baadhi ambao wamekuwa wagumu kutoa credit kwa watu ambao wanawaandikia nyimbo? Ni kidogo kinafanya wanakuwa hivyo, wanakuwa wagumu labda kutoa ile shout out na vitu kama hivyo.
Nafikiri ni uelewa tu, inabidi waelewe kwa sababu unapotoa shukrani kwa mtu haimaanishi kwamba wewe huwezi kufanya hicho kitu, ila unajaribu ku appreciate mchango wake kwenye kazi yako, kwa sababu ameshiriki kwa namna fulani ndo kimeweza kukamilika kitu ambacho hicho ambacho unahisi ni kitu kikubwa, au plani yako au project yako. Kwa hiyo lazima uoneshe appreciation, kwa sababu kuna leo na kesho kutwa. Umeona, usipoonesha shukrani huwezi jua yule mtu atakusaidia nini mbele, au atakuja kuwa nani mbele, atakuongelea vipi kwa watu, atakuwa na image gani kwa watu. Kwa hiyo ni vizuri atafikiri hata kwenye vitabu vya Mungu tumeambiwa tushukuru. Kwa hiyo sidhani hata Mungu anapenda kwamba ufanye kitu afu mdhulumu mtu, usimpe credit yake, usi appreciate alichokifanya.
Inakuwa ni mtu ambaye huna shukrani, which si kitu kizuri katika jamii au si kitu kizuri katika maisha. Yeah.
The One ni nyimbo yako, of course inafanya vizuri sasa hivi, lakini tutaizungumzia baadaye kidogo. Nataka tuzungumzie Midiocre ya Alikiba. Wewe ni mwandishi mzuri. Nimejaribu kufuatilia comments za watu kuhusiana na record label ambao wanaifanyia kazi. Comment nyingi zinasema kuwa King Music hawaweki nguvu kubwa sana kwenye kupush kazi za wasanii wao, na ndio maana labda imepelekea au ilipelekea Cheed na Killy kuondoka. Comment yako ni ipi kwenye hili?
Sidhani kama kuna ukweli wowote kwa sababu nisingekuwa hapa kama sio Kings Music, watu wasingekuwa na appreciate ninachokifanya, nisingekuwa najulikana. Hiyo yote ni nguvu ya Kings Music, ni Team Kings Music ndo amefanya hivi, ni management na mashabiki kwa ujumla. Kwa hiyo mimi naamini kama una uwezo na una uwezo wa kufanya kitu kizuri. Kuna nyimbo ngapi ambazo hatuzifahamu hapa Bongo, ni wasanii ambao hatuwafahamu, lakini zina hiti. Kwa mfano nikutolee mfano Katerina. Katerina utaniambia nani amefanya promo hapa Bongo? Kuna mtu amekuja ameishikilia, amekuja kufanya promo hapa akashikilia bango, jamani ichezwe ngoma? Hapana. Ni ngoma yenyewe ni kali, inaenda automatically. Kwa hiyo haya masuala ya promo ya kukandamiza mtu kufanya kwamba wimbo mkali mkandamize mtu ajue kama wimbo mkali, ni mambo tu ya, it's just business tu watu tunafanya, lakini in short kitu kinabidi kiende chenyewe. Kama mziki mzuri inabidi wenyewe uongee kwamba huhitaji mtu kumforce mtu akubali kama ni mziki wako ni mzuri. Kama mziki wako ni mzuri ni mzuri, just promote it, waachie mashabiki wenyewe wachague. Kama ni mzuri basi utasimama pale, kama si mzuri basi hautokuwa pale. Kwa hiyo ndio hicho mimi nachoamini, na ndio maana nawekeza nguvu zangu nyingi katika kutengeneza mziki mzuri. Kwa hiyo naamini nikitengeneza mziki mzuri, promotion itafanyika tu, na promotion inapofanyika vizuri basi watu watapousikia, ukipendwa basi utaendelea kwa sababu kama hivi interview sifanyi tena mara nyingine. Sifanyi kila siku na Carrymastory, nafanya mara moja, lakini ile habari inapowafikia watu wakiangalia wimbo ukipendwa basi mtu anaendelea kusikiliza kila siku. Kwa hiyo mimi ndo nachoamini. Yeah. Lakini promotion inafanywa vizuri, na ndio maana unaona wasanii wa Kings Music tunaendelea kufanya vizuri. Nimetoa kazi naendelea kufanya vizuri. Ali ametoa kazi naendelea kufanya vizuri. Hata viewers tunawapata. Hatufanyi ile kulazimisha mtu ni, lakini viewers ambao unaona kabisa YouTube, unaona kabisa huyu si msanii mdogo. Ukiangalia Keituga, yeye mwenyewe anafikisha milioni views peke yake, umeona? Kwa hiyo unaangalia kabisa unaona huyu si msanii mdogo, umeona? Si msanii ambaye anaanza, ni msanii ambaye yupo tayari kwenye map na watu wanamfuatilia, umeona? Kwa hiyo mimi ndo nachoweza kusema ya.
Hii ina maana kuwa King Music wenyewe hawaforce watu kufuatilia kazi zao, hawaforce viewers.
Si au hatuforce viewers wala hatugushi viewers, ni mashabiki wenyewe na mapenzi ya mashabiki. Kwa hiyo kwa sababu wanaamini tunachokifanya na sisi tuna appreciate upendo wao, na ndio maana tunawekeza nguvu zetu na muda wetu mwingi kuwapa kile ambacho mashabiki zetu wanapenda. Yeah, lakini si kama tunawaforce kwamba tuwalazimishe tufanye hivi, no. Ni wao wanatupenda na sisi ndio maana tunawapenda, tunawapa wanachokistahili katika muziki. Yeah.
Sisi ambao tuko nje ya mchezo hatujui kitu ambacho kinaendelea ndani ya mchezo. Hii inamaanisha wewe ambaye upo ndani ya King Music ndio unajua kile ambacho kinaendelea ndani. Natamani kujua, au Watanzania mashabiki ambao wanafuatilia King Music wangetamani kujua ni kitu gani kilifanya Killy na Cheed wakatoka ndani ya record label ya King Music.
Nafikiri sielewi, ni swala la mtu. Unajua muziki ni maisha. Sisi tunafanya muziki ni kazi, muziki ni maisha. Tuna vitu vingine tunafanya, lakini kitu kikubwa tunategemea muziki ndo utupe kama ajira yetu kubwa. Kwa kama ajira yetu kubwa, tunatakiwa tutumie nguvu nyingi sana katika kuwekeza. Sio kuwekeza tu kuimba, jinsi hata ya kuishi na watu, jinsi ya kubehave mwenyewe, jinsi ya kujiongoza, vyote hivyo ni vitu ambavyo unabidi ufanye investment kama msanii. Kwa hiyo kwa upande wao labda wamehisi labda kuna kitu ambacho wanahisi nje ya Kings Music wanaweza wakipata zaidi, ndio maana wameamua kwenda nje. Mimi sijaona kitu ambacho kingine naweza kukipata nje ya Kings Music, ndio maana nimetulia. Lakini wao, mimi siwezi kuwasemea mioyo yao. Ndio kama nilivyosema, wao muziki ni direction, muziki ni maisha. Wao wanajua wenyewe direction yao ya maisha yao na muziki wao, wanataka kufika wapi, ndio maana wameamua kwenda nje ya Kings Music. Lakini mimi nataka niwe msanii fulani mkubwa ndani na nje ya Afrika. Kwa hiyo naamini Kings Music wanaweza kunifikisha huko nakotaka, ndio maana sijaenda kokote. Na Sijaridhishwa na ufanyaji wao kazi. Kwa hiyo kama ningekuwa nahisi kuna tatizo basi, lakini kama ni changamoto ndogo ndogo nafikiri kila management ipo. Na sidhani kama hiyo ni kikwazo, kwa sababu hata kama inatokea inafiksiwa na vitu vingine vinaendelea. Kwa hiyo kama wao wameenda labda management nyingine, nachoambia tu kwamba waendelee kufanya kazi kwa juhudi, waendelee kuwa na nidhamu nzuri. Na kama kuna changamoto pia nisingependa pia hapo nisikie tena wamehama tena walipokuwa wameenda tena sehemu nyingine, no. Kwa hiyo wao kama mara kwanza kwa namna moja ama nyingine walihisi labda pia walifanya mistake kutoka, basi hapo waliposhikilia sasa hivi wasitoke na waendelee kufocus na waendelee kuwa wavumilivu, kwa sababu hakuna kitu ambacho rahisi rahisi, kila kitu lazima tu uwekeze nguvu na muda pia, yeah.
Okay, King Music walikufuata kama brother Tommy, wakaomba ushauri labda ile Tommy bwana, kuna moja mbili tatu nataka tuamshe, unatushauri nini? Waliokufuata kidesign hiyo?
Hapana, mimi sikufahamu, sijui mpaka leo kwa nini wametoka Kings Music, lakini ndio hivyo kama nilivyosema, labda wao walihisi kuna kitu wanakihitaji zaidi, kwa sababu wao pia wana kila msanii na mkataba wake, na siwezi kumsemea mtu mwingine labda mkataba wake alikuwa anahitaji nini zaidi, au ni mambo yake binafsi. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nahisi niko sawa na kila kitu kinafanyika sawa katika uongozi. Kwa hiyo wao labda walihisi kuna kitu kingine tunakihitaji zaidi kutoka nje ya uongozi, umeona, wakaamua kufanya hayo maamuzi. Kwa hiyo mimi hawakunishirikisha na wala mimi mwenyewe ni kama wewe tu, tumeshuhudia wote, watu wameshaenda. I mean, wasanii wa Kings Music wameshatoka, ya.
Mna mawasiliano sasa hivi, mnaongea, mna chat labda?
Hapana, kwa sasa hivi hapana, tuna ukaribu sana, lakini mimi sina tatizo nao lolote, na pia hata huko waliko mimi nawatakia kila la heri, na Watanzania tuwa support kazi zao zinapotoka, tuendelee kuwa support kazi zao, kwa sababu ni wasanii ambao wenye talent na tunaamini katika uwezo wao, yeah.
Okay, CEO wenu wa King Music ALIKIBA ni msanii mkubwa of course, na hata kwenye utoaji wake wa ngoma tunaona yeye ni mtu fulani ambaye anaweza akatoa ngoma moja mwaka huu akatulia hata miaka miwili au mwaka moja. Kwa sisi ni mambo yamejiwekea. Unadhani ni sawa pia na nyie wasanii wake ambao mpo chini kuwawekea system hiyo?
Hebu nikuulize swali labda na wewe, mwaka huu ametoa nyimbo ngapi? Na mwaka hujaisha, kaunti mwenyewe.
Tunaona mwaka huu ndo amefululiza, ila tuseme let's say nyuma alikuwa na uwezo kukaa hata mwaka bila ya kutoa ngoma.
Sasa mimi nimeingia sasa hivi Kings. Mimi sizungumzii nyuma, mimi nazungumzia sasa hivi Kings, kwa sababu kila siku, kila mwaka, kila wakati kunakuwa na strategy mpya ya utoaji kazi. Labda kipindi kile ilikuwa ni hivi kutokana na sababu maalum, lakini sasa hivi iko hivi kwa sababu maalum. Ukisema hivyo, mimi natoa EP very soon. Na hiyo EP ina nyimbo zaidi ya 7 au 8. Kwa hiyo kwenye hiyo EP utoaji wa hivyo kazi na hicho ambacho unachoniuliza ni vitu viwili tofauti. Na hata yeye ukimwangalia mwenyewe King Kiba mwenyewe anatoa kazi bumper to bumper. Kwa hiyo anajipa tu octave miezi mitatu miwili anatoa kazi nyingine. Kwa hiyo sidhani kama hiyo sasa hivi hiyo system ipo Kings Music, ya.
Hivi ALIKIBA ni mtu aina gani pale anapokuja swala la kazi, pale anapokuja kwenye kusimamia wasanii wake?
Yaani kwenye upande upi sasa?
Kwa kusimamia wasanii pale kwenye kutoa ngoma, ushauri na vitu kama hivyo.
Of course anakaa kama CEO, like kazi hii itoke, iweje, ifanywe promo aina gani, tumtoe. Yaani usione tu kwa sababu labda haya haongeongei, lakini yupo kwenye kamati na yeye ana operate kila kitu na nini, tunakaa kama cabinet, uongozi wanapanga nini. Na tena vitu vingine mimi sijui, wao ndo wanapanga wenyewe, wanakuja wananiambia bwana, tumepanga hivi na hivi, tutakupeleka huku, tutaingiza huku, tutafanya hichi na hichi. Yeah. Kwa hiyo ana say katika management. Ana nafasi kubwa sana, yeah. Yeah.
Hivi Tommy Flavour, ushawahi kujutia kudeti na mtu maarufu?
Sijawahi kujutia. Kwa sababu kila kitu mimi ninachokifanya, naweza nikasema vitu vingine vimekuja automatically, lakini kila kitu ambacho kinanitokea ni kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu ananipaga kama kiupeo fulani. Na kuwaga najua nini mbele ambacho kinatokea. Kwa sababu huwaga na mahesabu yangu tu nafanya, najua nini ambacho mbele kinatokea. So sijawahi kujutia na hajawahi kuniathiri kwa namna moja ama nyingine. Yeah.
Shemeji yetu officialini, hajambo?
Mzima kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana kama sio mwaka huu, Official Lin alisema kuwa hataki mwanaume ambaye hana pesa, mwanaume ambaye akimuomba milioni 10 hatatoa kwa muda huo, yeye hamtaki. Tommy Flavour, milioni 10 wewe unaitoa kwa muda ambao Official Lin wewe unahitaji?
Akati anasema hayo maneno mimi sikuwepo. Labda mumuulize sasa hivi. Mumuulize sasa hivi, lakini mimi nachoweza kusema ni kwamba of course hivyo vitu tuna watu vinatokeaga, mtu unaweza labda ukawa umezungumza swala hivi na hivi. Hiyo yote hakuna mwanamke ambaye hapendi pesa. Hata yeye yuko na mimi, nachompatia anatamani leo na kesho kutwa nipate zaidi, nimpatie zaidi. So kwa upande mmoja ama mwingine sidhani kama ni kitu kibaya amezungumza. Of course mwanamke lazima ajaliwe na mwanaume, na kwa nafasi moja ama nyingine nahisi yuko sahihi kwamba anahitaji mwanaume ambaye ni yake ni kwamba mwanaume ambaye atamjali. Si labda ameizungumzia katika in a bad way, labda watu wameshindwa kuelewa, lakini nafikiri alichomaanisha ni kwamba anahitaji mwanaume ambaye ataweza kumkea hata kama kukiwa na tatizo, kuna hapa moja mbili tatu ambaye anaweza kumsaidia. Lakini kwa nafasi moja ama nyingine pia yeye mwenyewe amekuwa supportive kwangu. Kwa hiyo ana wish nifanikiwe zaidi ya hapa, nifanye vitu vikubwa na yeye pia nije kufanya vitu vikubwa katika maisha yake. Yeah.
Mahusiano yenu na Official Lin yana muda gani mpaka sasa hivi?
Almost miezi 8 naenda.
Kuna interview hiyo tena sio ya miaka hiyo, ni ya juzi kati tu hivi. Official Lin aliulizwa kuwa vipi bado upo kwenye mahusiano na Tommy Flavour, akakukataa mwanangu. How did you feel?
Siwezi kufeel vibaya kwa sababu unajua mtu ukishajua ukweli kuhusu kitu hakikupi shida. So kwa upande wangu mimi na yeye tulikuwa kidogo tuna shida wakati huo, nafikiri wakati wanamfanyia interview, na yule ni mtoto wa kike, so unajua sisi ni wanaume kwenye kupokea kitu kuna aina mbili na watu hatufanani. Unajua kuna mwingine anaweza kaipokea tatizo kwenye kuliwakilisha akaliwakilisha vibaya, na kuna mwingine anaweza kuwa cool tu. So nafikiri labda yeye kidogo ilikuwa wakati huo hiyo tatizo labda lilikuwa limem confuse au labda limempa kidogo shida kwenye jinsi gani ya kulihandle, that's why akazungumza hivyo, lakini hatuna tatizo lolote. And now she's fine, na tunaendelea tu poa, tuko sawa. Yeah. Nafikiri tu ilikuwa ni wakati anaulizwa hilo swali, kuna shida fulani ilikuwa imetokea, na I know kuna shida fulani tulikuwa nayo wakati huo, lakini interview zote zingine amekiri, na haiwezekani mtu akasema kitu kama hicho wakati Lina ashawahi kuposti boyfriend wake au mwanaume wake ashawahi kuposti, hajawahi kuposti. Kwa hiyo mpaka amekuja ameamua kuposti, basi ni kitu ni kweli amedhamiria kutoka moyoni na si picha za kawaida. Kwa hiyo siwezi kuizungumzia sana kwamba nihakikishe kwamba watu kwamba yule, I know myself kwamba ni mwanamke wangu, so I don't need to prove watu kwamba ni mwanamke wangu. Yeah.
Tatizo lilikuwa ni kwako au ni kwake Lin?
Ni mambo tu yetu ya kawaida ya kimahusiano ambayo yanatokea kwa mtu yoyote, so nisingependa sana kuyazungumzia. Yeah.
Nilishtuka bwana, ndugu yangu, niliona picha zote zimefutwa kwenye Instagram page yake, nikasema shaachana, hawana jipya.
Hamna kuachana, kutoachana, hiyo ni kitu mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nikiachana naye leo ni Mwenyezi Mungu amepanga. Yeah, na nikiwa naye mpaka kesho basi ni Mwenyezi Mungu amepanga. So siamini katika vision ya mwanadamu kwamba wale wataachana tu au hawa watakuwa wote tu mpaka milele. Of course, positively mimi naamini tutakuwa wote mpaka milele, lakini I don't know, ya Mungu mengi, lakini mpaka sasa hivi kwa upande wake na kwa upande wangu Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumekuwa strong na tumeweza kuvuka vizingiti baadhi. Kwa hiyo bado tuko pamoja na kila kitu kiko sawa.
Okay, kwenye ma Instagram na vitu kama hivyo tunamuona ni msichana fulani hivi expensive sana. Hii inaonyesha kuwa Tommy anatoboka sana mfukoni, anatoa pesa nyingi sana kwenye kumgharamia mtoto mzuri.
Hapana, kama unafahamu sasa hivi wanawake wengi, mimi ana mambo yake, ana biashara zake, ana vitu anavijishughulisha. Kwa hiyo vinampatia moja mbili tatu, maisha yanasonga, anavaa hichi, anakula hichi, anatoka anaenda hapa, anafanya hichi. Kwa hiyo na mimi nahangaika kwa nafasi yangu, basi wote tukiweka kati tunapata kitu kimoja. Kwa hiyo haimaanishi kwamba ni mwanamke ambaye mimi ananifilisi au nini, hapana. Hakuna kitu kama hicho. Hapana. Yaani Tunaishi katika ile hali ambayo tuna umoja, kwamba kuna sehemu ambayo anahisi bwana Tommy naweza kumsupport somehow, ananisupport kimawazo, kiushauri, kichochote kile, na mimi naweza nikasema bwana, kama nafasi yangu mwanaume, I have to take care about her, basi na take care, that's it.
E bana, kwa shabiki mzuri au mfuatiliaji mzuri wa muziki wa Tommy Flavour, nadhani utakuwa na hamu kubwa sana ya kusikiliza hiyo EP yake. Of course na mimi ni shabiki wake naweza nikasema, so naisubiri kwa hamu hiyo EP. E bana, niendelee kukupongeza au kukushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV, umetisha sana, na big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kunifollow. Kama haujanifollow jirani, hebu nifollow pia Instagram account yangu ukiandika tu Nicky Tozi ili utishe zaidi, na usisahau kumfollow mwanangu Danson TK ambaye anafanya naonekana muda wote. Bana, till next time. Boom.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.